Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Naam, karibu kwenye meza ya magazeti kutoka hapa J&R Mtita TV. Naitwa Babu Ali, na pointi ya msingi kabla yote, fanya kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram pale kama @JRMtitaTV, kwenye TikTok ni @JRMtitaTV na Facebook pia tunapatikana kama J&R Mtita TV. Shukrani za dhati kwa wadhamini wetu ambao ni KD Car Accessories, wakali wa kupimpu ndinga, wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Shukrani kwa Sullivan Provost Schools, shule ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani, kwa kutupa udhamini mkubwa, Clean Shave, Wembe Bora na hoteli ya Tanville ambayo inapatikana Kigamboni. Nina magazeti kadhaa ambayo leo nitakupitisha ya michezo na yasiyokuwa ya kimichezo, lakini kwenye vichwa vya habari vya michezo tu. Tunajua kuna magazeti mengi sana yameandika baadhi ya tetesi, ikiwa jana Julai mosi dirisha la usajili lilikuwa limefunguliwa rasmi. Sasa nina gazeti Sport Extra, nina gazeti Mwanaspoti, gazeti Nipashe, gazeti wa Machinga Sport leo Julai 2, 2023 pia tutaligusia, bila kusahau gazeti Habari Leo, gazeti Mwanahabari na gazeti Mzalendo. Upande wa michezo pia tutapitia vichwa vya habari kadhaa. Bila kupoteza time, basi tuanze na gazeti Sport Extra kutoka Global Publishers. Kichwa cha habari kikubwa ni kuhusiana na klabu ya Young Africans ikisema kwamba kocha mpya Yanga atua na wazungu wanne. Kocha mpya Yanga atua na wazungu wanne. Kauli yake yashtua, bosi Yanga atoa kauli nzito. Kauli yake yashtua, bosi Yanga atoa kauli nzito. Kauli hii pia kamata nakala ya gazeti Sport Extra siku ya leo ili uweze kujipatia habari hizo kiundani zaidi. Mrithi wa Feitoto ashuka usiku wa manane. Mrithi wa Faisal Salum Feitoto ashuka usiku wa manane. Nakala itakupatia habari hizo kiundani. Ni nani na ni yupi, anatokea wapi? Sifa za mrithi wa Sawadogo hizi hapa. Sifa za mrithi wa Sawadogo hizi hapa. Sawadogo ni kiungo ambaye alisajiliwa Simba Sports Club dirisha dogo msimu uliopita, lakini hakuweza kuonyesha uwezo wake kwa viongozi na mashabiki wa Simba Sports Club. Hivyo jana ameagwa rasmi, na hii ilikuwa watu wanasubiria sana mkono wa kwaheri au thank you baada ya Simba kuachana na baadhi ya wachezaji wao, wakiwa wanauliza mashabiki kwenye mtandao wa kijamii wa Simba Sports Club, hususan kwenye Instagram, wakisema kwamba Sawadogo ni lini ambapo mtamuacha? Sawadogo ni lini atafuata naye kupewa thank you? Jana nimeona komenti nyingi na bongo bwana ukosa bando umepitwa na mengi sana. Niliweza kufurahi ukipita kwenye ukurasa wa Simba post ambayo amepewa mkono wa kwaheri Sawadogo, utaweza kuona komenti za wadau wa soka mbalimbali, hata wa Young Africans pia. Liverpool yavunja benki kwa Dominic. Liverpool yavunja benki kwa Dominic. Sio Boko Brazil aomba meneja mzungu. Sio Boko Brazil aomba meneja mzungu. Ni uhondo tu Jumapili ya leo kwenye Sport Extra. Nimemaliza hivyo Julai 2, 2023. Kunako gazeti Mwanaspoti leo Julai 2, 2023 linasema Simba hakuna kulala. Simba hakuna kulala. Chama Saido wavunjiwa likizo kurudi Da Fasta. Chama Saido wavunjiwa likizo kurudi Da Fasta. Kipa Brazil Onana kufuata, Sawadogo apewa kwa heri. Kipa Brazil Onana kufuata, Sawadogo apewa kwa heri. Gamondi afumua usajili Yanga Sports Club. Gamondi afumua usajili Yanga Sports Club. Kocha mpya huyu raia wa Argentina wa Young Africans. Habari inasema hivyo, ukurasa wa 3 tutakupatia habari kamili kutoka Mwanaspoti. Atoa maagizo mapya mastaa sasa tumbo joto. Atoa maagizo mapya mastaa sasa tumbo joto. Beki ya chani la hesabu masaa tu. Beki ya chani la hesabu masaa tu. Beki la chani huyu bila shaka ni Mamadou Doumbia, sio? Ila gazeti Mwanaspoti linaweza likakupatia habari kamili kwa nini anahesabu masaa. Labda naye mwalimu au uongozi wa Young Africans wanaona hakuna mchango tangu ambapo amemsajili ambao ameuonyesha kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, michezo ya kimataifa, lakini pia hata Azam Sports Federation Cup. Mimi na tufahamu. Jose kurudi Man United. Mourinho huyo anazungumziwa kurudi Man United, habari ya kimataifa hiyo kutoka Mwanaspoti siku hii ya leo. Vichwa vya habari front page vikiwa vinaonyesha hivyo leo kwenye Mwanaspoti. Kunako gazeti Nipashe sasa leo Julai 2 na vichwa vya habari kikubwa sana ikiwa kinasema kwamba Simba yaanza na mazungumzo na kiungo Aubin Kouame. Simba yaanza mazungumzo na kiungo Aubin Kouame. Gazeti Nipashe likiwa linasema hivyo. Kwa karimu shilingi milioni 300 ya achana rasmi na Ismail Sawadogo. Kwa gharimu shilingi milioni 300 ya achana rasmi na Ismail Sawadogo. Yanga CRDB mambo safi. Yanga CRDB mambo safi. Gazeti Nipashe limeandika hivyo kurasa ya nyuma. Kunako gazeti wa Machinga Sport leo Julai 2, 2023 linasema kwamba Yanga Sports Club yaingia mkataba wa ushirika na benki ya NMB na CRDB. Yanga Sports Club yaingia mkataba wa ushirika na benki ya NMB na CRDB. Hii ni habari kuhusiana na jana Da Young Africans ambapo wameingia ushirika huu. Simba ya achana na Ismail Sawadogo. Habari kubwa ambayo kila gazeti leo limeandika ni kuhusiana na huyo Ismail Sawadogo. Idris Mbombo asaini mkataba mpya wa mwaka mmoja Azam. Idris Mbombo asaini mkataba mpya wa mwaka mmoja Azam. Mwanamitindo maarufu duniani Naomi Campbell apata mtoto akiwa na miaka 53. Gazeti wa Machinga Sport, vichwa vya habari vichache vikiwa leo vimeandika hivyo. Kunako gazeti Habari Leo likisema kwamba leo Yanga NMB kumenoga. Yanga NMB kumenoga. Habari utaipata hapo. Simba Sawadogo wamalizana. Bado habari ya Sawadogo ikiwa inashika nafasi pia kwenye gazeti Sport, gazeti Habari Leo kama vile ambavyo limeshika kwenye magazeti mengine Sport Extra, lakini pia gazeti Nipashe, gazeti wa Machinga Sport. Saudia Marekani zamtaka Samatta. Saudia Marekani zamtaka Samatta. Habari hii utaipata kwenye gazeti Habari Leo siku hii ya leo. Basi kamata zaidi nakala hii ili uweze kujipatia habari hizi kiundani. Gazeti Mwanahabari Jumapili leo Julai 2, 2023 linasema kwamba Joyce Lomalisa akubali kuendelea kukipiga Yanga. Joyce Lomalisa akubali kuendelea kukipiga Yanga. Habari kamili utaikamata kwenye gazeti Mwanahabari siku hii ya leo. Jezi namba 20 aliyoiacha Jonas Mkude kutumika na mchezaji kutoka timu ya vijana. Jezi namba 20 aliyoiacha Mkude Simba kutumika na mchezaji kutoka timu ya vijana. Tuliona afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ali alikuwa akisema jezi hii watahifadhi mpaka atapopatikana mrithi wake Jonas Mkude, ambaye sasa tetesi zinasema anatimkia kule Da Young Africans. Tutaona kwa vile dirisha kubwa la usajili tayari limeshafunguliwa siku ya jana, tutapata mengi zaidi kiundani. Mzalendo leo kunako gazeti Mzalendo linasema Yanga Sports Club tamu, Yanga Sports Club tamu. Kidunda amdunda Mkongo, Kidunda amdunda Mkongo. Soka la ufukweni washindi watatu, soka la ufukweni washindi watatu. Tukiona timu ya taifa ya Tanzania soka la ufukweni likishika nafasi ya tatu kwenye mashindano ambayo wameenda kucheza. De Gea aipasua kichwa Man United. De Gea aipasua kichwa Man United. Baadhi ya vichwa vya habari ambavyo nimekupitishia siku ya leo nimemaliza kwenye gazeti Mzalendo na nimekupitisha kwenye magazeti kadhaa siku hii ya leo Julai 2, 2023. Tulianza kwenye gazeti Sport Extra, tukaja kwenye gazeti Mwanaspoti, tukaja kwenye gazeti Nipashe, gazeti wa Machinga Sport, gazeti Habari Leo, gazeti Mwanahabari, gazeti Mzalendo. Nikiwa nimemaliza siku hii ya leo na natamatisha na pointi ya msingi. Shukrani za dhati kwa wadhamini wetu ambao ni KD Car Accessories, wakali wa kupimpu ndinga ambao wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Wameniagiza nikufahamishe kwamba kuna habari njema leo Jumapili, endapo utaenda kuboresha kupendezesha gari yako, basi kuna ofa pale spray za magari bure kabisa. KD Car Accessories kama nilivyokuambia wanapatikana mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Wanashonea na kuuza seat cover za magari. Mbali na hapo pia KD Car Accessories wanauza carpet za magari aina yote na pia wanauza zile spray za magari, bila kusahau Android radio size zote zinapatikana pale KD Car Accessories na mziki wa magari. Kwenye mitandao ya kijamii kote wanapatikana kwa jina moja la k.d_car_accessories. Inakuwa ni vizuri kama ukiwatafuta leo KD Car Accessories, wakali wa kupimp ndinga, wababe wa kupendezesha magari hapa mjini.
Tanville Hotel, hoteli ambayo inapatikana Kigamboni, wameniagiza kwamba wana habari njema leo Jumapili, siku nzuri ya kufurahi na familia yako, basi fika pale Tanville Hotel. Mazingira mazuri kabisa yanapatikana, wahudumu wazuri, vyakula vizuri na huduma ya malazi. Kama una siku ya kuzaliwa pia unaweza kwenda kusherehekea pale, kwa sababu kuna mandhari nzuri ambayo unaweza kupata picha nzuri kabisa pale Tanville Hotel Kigamboni. Kwenye mitandao ya kijamii wanapatikana kwa jina moja tu la @TanvilleHotel Kigamboni, inakuwa vyema sana. Shule ya wavulana Sullivan Boys Secondary School ilipo Kibaha pale, ambayo inapatikana Kibaha mkoa wa Pwani, inatangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne. Ina walimu wenye weledi ambao wanafundisha masomo yote na kwa lugha zote. Wanatoa pia elimu ya ziada Sullivan Provost Schools ili kumtengenezea uwezo mzuri mwanafunzi kuweza kujiajiri hapo baadaye, ambapo anapomaliza masomo yake ya sekondari katika shule bora kabisa ya wavulana kutoka pale Kibaha mkoani Pwani. Wafuate kupitia peji ya Instagram kama @Sullivan Provost Secondary School, @SullivanProvostSchools kwenye Instagram pale wanapatikana, na pia kwenye website ni www.sullivanprovostschools.ac.tz. Unaweza kuwapata vizuri kabisa kwa ajili ya mwanao, lakini pia kama mwanafunzi fikisha habari hii vizuri sana nyumbani, waambie kuna shule bora kabisa ya wavulana inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Sina la ziada kutoka asubuhi ya leo. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Nyuma ya kamera yuko mwenzangu anaitwa Yusuf. Kila kitu kiko vizuri, kipo under control. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.